Kwa majina naitwa Mr. Jumani Tembe Guguye. Mimi ndio mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo uliokuwa mgodi wa John Bina Wambura. Sisi ni walalamikaji, tunamlalamikia ndugu John Wambura Bina ambaye alifukia mgodi bila kutupa taratibu zozote zile. Baada ya kufukia mgodi ule, mgodi wa Busega ulioko mkoani Simiyu wilaya ya Busega, ni mgodi Dutwa namba 2 ilikuwa inajulikana hivyo, kijiji cha Imalamate. Baada ya kufikia mgodi huo, tulipita kila sehemu kwa ajili ya malalamiko, kianzia ngazi za serikali, mwenyekiti wa kijiji, kwa mkuu wa wilaya hadi kwa mkuu wa mkoa, lakini majibu yalikuwa hayaridhishi. Tulienda mbali zaidi hadi tukafika Tume ya Madini Dodoma, na Tume ya Madini ilijibu kwamba sisi hatukuruhusu mgodi ufukiliwe, ila tuliandika barua na kupewa utaratibu ambao tulimuelekeza. Lakini John Wambura Bina aligeuka maagizo ya Tume ya Madini, na ndipo tukaamua kuja kufungua kesi katika mahakama hii ya Shinyanga. Toka 2022 maduara yetu afukiwe, hakuna kitu chochote tulichonacho, tunajichanga wenyewe, maana hakuna shughuli yote zinazoendelea. Sisi John Wambura Bina tunachomdai ni gharama alizofukiza pale chini, yani alizoziteketeza pale chini. Maana sisi tulikuwa tunachimba pale kwa muda mrefu, na ni kweli lile eneo lilikuwa lash, halikuwa na leseni mwanzo, maana tumeanza kuchimba pale 2020 mwezi wa 10. Baadaye John Wambura Bina amekuja mwezi wa kwanza 2021 na kudai halmashauri imemkabidhi yeye kuwa mzabuni, maana yeye ndo mwenye leseni. Shughuli zetu tutakazokuwa tunazifanya tuzifanye kwa chini, kuwa sisi tuko chini yake. Kweli tuliendelea na utaratibu huo hadi ilipofika tarehe 28 mwezi wa 4 2022, walipokuja jeshi la polisi na tingatinga kufukia maduara yetu. Kwa hiyo mali tunazozidai ni zile maduara yaliyofukiliwa ikiwemo majenereta, matimba, vifaa mbalimbali tulivyokuwa tuna zana mbalimbali tulikuwa tunazitumia wakati tunachimba. Kwa wadai tunaodai hasara aliyotuingiza ni bilioni 3.5.
Kwa jina naitwa Sospita Saku Madu, ni mhanga wa mgodi wa John Bina maeneo ya Dutwa. Nadhani mpaka sasa kufika mahakamani ni kitendo cha kusikitisha, kulingana na kwamba mgodi huu ulikuwa ukiongozwa na kiongozi mwenye uelewa kama kiongozi wa shirikisho la wachimbaji wadogo Bwana John W. Bina, kwamba angekuwa na kipaumbele cha kutupa mwongozo tukachimba kwa usahihi na kupata haki tunachokihitaji. Lakini Bwana Bina amekuwa amevunja sheria katika mgodi huo kwa makusudi mazima pasipo sababu. Amekuwa akiwa haeleweki kwamba anaweza kukaa na wachimbaji akawapa mwongozo. Ukimhitaji mwongozo wake zaidi, nadhani ni kukuondoa katika kiwanja chake anachokuwa amekimiliki. Lakini kwa mgodi ule ambao alikuwa tukiufanyia kazi, wachimbaji wadogo wamewahi kufika kabla yake na wakafanya uchimbaji ukiwa kama rashi na wakiwa wakilipa pasenti kwa mgodi jirani. Hatimaye yeye akamilikishwa. Katika kumilikishwa kwake akatumia ubavu mkubwa kutuondosha sasa wachimbaji ambao tulikuwa tumeshawekeza. Tumewekeza pakubwa ndani ya miaka miwili tunachimba kwenda chini kwa gharama kubwa ya vilipuzi pamoja na ununuzi wa matimba. Hali ile yote akashindwa kutambua, na akiwa anajua kabisa shughuli za uchimbaji ni gharama, mashimo yamefika mpaka mita zaidi ya 70. Akashindwa kukaa na wachimbaji ili kutengeneza mazingira ya kutokusababishia hasara ambazo tumezipata kutokana na taasisi mbalimbali za kifedha. Tumekopa katika mikopo mingine ambayo kama mikopo unayosikiaga mikopo ya kausha damu. Sasa hivi hatukai majumbani, tunakimbia. Tunaishia mapolini, tunakimbia kimbia hivi hivi kwa ajili ya hivyo. Kwa manyanyaso hayo mapana kupitia hawa watu ambao wanaweza kufanya mambo ya kikatili kiasi hiki. Namuomba Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake Mavunde, waziri wa madini, swala hili walisikilize waweze kulisikia kwa machungu, waweze kutusaidia kilio chetu kikubwa, tuweze kupata gharama zetu tulizoingiza pale na hasara. Sisi tunasema kwamba kilio chetu kikubwa ni tupate gharama zetu tulizoingiza pale. Masuala ya mgodi wake kama mmiliki wa leseni, hatuna shida na leseni. Sisi tulikuwa ni wadau wake ambao tulikuwa tunapata 70% ya uzalishaji, yeye anachukua 30%. Sasa alipaswa atushirikishe Katika maamuzi ya kutaka kuingia ubia na kubadilisha uchimbaji mdogo kuingia uchimbaji wa kati, lakini hakutushirikisha, akafukia kwa kutumia nguvu kubwa.
Kwa majina naitwa Modesta Robinson Nkaina, mchimbaji mdogo mdogo, mgodi wa Busega namba 2 chini ya leseni ya JB. Mimi ni mhanga kama wenzangu jinsi walivyoweza kutangulia kusema. Kilichoniuma zaidi, sitaweza kuongea mengine walioongea. Kilichoniuma zaidi mpaka sasa hivi sijarudi nyumbani ni kile kitendo cha kuambiwa tunatakiwa tufanye ukarabati maduarani. Tukaanza kufunga matimba, tulikuwa tumechukua mikopo tukafunga matimba tukitegemea uzalishaji utakuwa mzuri na hatimaye kupata hela za kuweza kurejesha pale tulipozitoa. Cha masikitiko, tarehe 28 mwezi wa 4 2022 tulishtukia skaniveta na maaskari wakiwa wametimba eneo la mgodi. Tukasikitika, kuna nini? Tukaambiwa tulieni kwanza. Mara ghafla tukaanza kuona madola yakiwa yanafukiwa. Tulilia sana na hata tukahoji maaskari wengine, wakasema tulieni, hakuna shida. Tukamwambia sasa, kama mnafukia bila kutushirikisha, sisi tunaanza wapi, tunaenda wapi? Na nyie ndio watu wa kuweza kutusikiliza, mnaolinda usalama wa raia na mali zake. Lakini hatukupata msaada wowote. Ndipo tulipochukua jukumu la kuanza kufuatilia haki yetu kuanzia ngazi ya serikali za mitaa, kijiji, kwa diwani, hatimaye wilayani na mkoani. Hatukufanikiwa. Tukaamua tukakaa kikao pamoja na wahanga wenzetu, tukaamua kufuatilia kwa madini. Madini wakawa wametoa ile barua ambayo walimpatia huyu bwana kwa ajili ya kufanya marekebisho, lakini hatukuwa na hatukuweza kupata haki zetu. Tumeamua kumpeleka mahakamani rais wa wachimbaji wadogo kwa sababu hakujali haki za wachimbaji wake, ambaye ndio anayetusimamia, angeweza kutetea haki zetu za msingi. Wametugeuka.
Naitwa Happiness Baharini, ni mchimbaji mdogo mdogo wa sehemu ya Busega. Sasa ndugu yetu huyu John Bina, yani anatupelekesha sana, anataka atuzulumie mali yetu, lakini sisi tuna rais wetu ambaye ni mpendwa, rais mwanamke ambaye anajiweza. Tunaomba wanawake atutetee ili tupate haki yetu. Huyu baba anataka kutudhulumu na anatuharibia maisha yetu kabisa. Rais, hili swala lishughulikie. Wanawake wenzio tunateseka, tuna watoto majumbani, tunasomesha, lakini tuko chini ya mawe sasa hivi.
Kwa jina naitwa Victor Mgema Batue, ni mchimbaji mdogo niliyekuwa ninachimba kwenye mgodi wa John Bina Gold Mine ulio Imalamate, Busega, Simiyu. Malalamiko dhidi ya Rais John Bina ni juu ya jinsi alivyoweza kufikia maduara yetu na mali zetu. Kwanza huo mgodi tuliuvumbua sisi wachimbaji wadogo mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020. Baada ya hapo John Bina alikuja mwezi wa kwanza 2021. Kipindi hicho chote tulikuwa tunafanya uzalishaji na tukisimamiwa na halmashauri ya kijiji, halmashauri ya kata, wilaya na mkoa pia. Tulikuwa tunatoa ushuru na mirabaha. Baada ya hapo John Bina alikuja kutambulishwa kama mmiliki na tukaelezwa na uongozi wa madini wa mkoa la MO kuwa tutachimba tukishirikiana naye akiwa kama msimamizi wa mgodi. Tuliendelea kuchimba, lakini kukawa kunatokea tetesi kuwa John Bina anataka kuuza mgodi kwa Wachina. Hizo habari tulijaribu kumuuliza rais wa wachimbaji wadogo wadogo ambaye ni John Wambura Bina, lakini alikataa kata na akasema kwamba hata kama atawaleta Wachina lazima wakae na sisi waweze kuturudishia gharama zetu. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 4, tukapigiwa simu na wenzetu waliobaki mgodini kuwa mgodi wetu unafukiliwa. Kwa hiyo kulikuwa na tingatinga limekuja na jeshi la polisi, kulikuwa na ulinzi mkali, hatukuruhusiwa kusogea eneo la maduara yetu. Basi baada ya hapo tulichukua hatua zingine, tukaenda kwa DC. John Bina akawa ametuelekeza, ametoa barua kutoka Tume ya Madini makao makuu iliyosainiwa na Injinia Yahaya Samamba ikimuelekeza baadhi ya vipengele avifanye. Kama itatokea mgodi ukawa sio salama zaidi, atufungulie mashapu mengine tuendelee kuchimba.
Lakini John Bina hakufanya hayo. Baada ya hapo ibidi sasa twende sehemu mbalimbali, lakini hatukuweza kupata haki. Hatimaye tukawa tumefungua kesi kwa mara ya kwanza Musoma, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma. Imeendeshwa hiyo kesi, hatimaye mawakili na majaji walisema kesi imefunguliwa kimakosa, ikafutwa na tukaja kufungua tena Shinyanga. Sisi tunamdai John Bina gharama zetu. Hatuhitaji eneo lake na mgodi wake, lakini tunahitaji aturudishie gharama zetu ambazo tumewekeza pale. Watu tulikopa pesa kwenye taasisi za kifedha ili tuweze kuendesha, lakini tulipokuja kufikiriwa nani maduara yetu, kila kitu tulipoteza.
Kwanza watu kwenda kwenye mahakama, mahakama ndo sehemu ya kutafsiri haki. Kwa hiyo Bina kama Bina, mimi siko juu ya sheria, lakini nataka nikuhakikishie tu kwamba eneo lile hakufukia Bina. Wao watakuwa wamekudanganya tu. Iliyotoa maelekezo ni baadaye ajali kuzidi maeneo yale. Tume ya Madini kwa kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na ya wilaya wakiwemo TAKUKURU, usalama wa taifa, wakafukia yale maeneo. Kwa hiyo nikaathirika mimi mwenye mgodi na baadhi ya wachimbaji waliokuwepo pale zaidi ya 1000 nadhani pia wakaathirika. Sasa hii leo ya mtu kwenda mahakamani, huo ni utashi wake wa kuona tu kwamba labda ni Bina alifukia. Kwa hiyo wakati utaongea, majaji wapo, kwa sababu hiyo kesi ilikuwa Musoma, ilikuwa katika mahakama kuu Musoma, na kule Musoma wakawa wameitupilia mbali kwamba hawakuona kwamba mimi nilikuwa nakosa.
Labda kwa hiyo kati ya wewe na
Lakini hata hao wanaokuja,
kati ya wewe na hao nani mwenye leseni?
mimi ndo mmiliki wa leseni. Siku zote kinachotokea katika leseni kwa mujibu wa sheria, mwenye leseni ndiyo anayekuwa mmiliki wa yale madini, wengine wakija wanaomba ile achimbe.